We are thrilled. There is no adjective that can describe our level of happiness today.
This victory is a victory that has overcome the hatred of the entire world.
Hallelujah. Amen. We thank God for the victory that we have. We thank God for the victory we are waiting for. Amen.
Amen. Mashabiki wa klabu ya kandanda ya Uingereza Arsenal kutoka maeneo tofauti nchini Kenya walikongamana katika miji tofauti kusherehekea ushindi wa timu hiyo katika ligi ya Uingereza.
Na mtazamaji, Arsenal ilinyakua ubingwa wa Uingereza baada ya ngoja ngoja ya miaka 22.
Huku wakiwa wamevalia jezi, kubeba bendera na kuimba nyimbo, mashabiki wa klabu ya kandanda ya Uingereza Arsenal walikongamana katika miji kadhaa hapa nchini. Jijini Nairobi, maelfu ya mashabiki waliisherehekea klabu hiyo kushinda ligi ya Premier ya Uingereza baada ya miaka 22. Ngoja ngoja ya muda mrefu imezaa matunda.
22 years is a very long time, eh? A child has been born, a child has gone to kindergarten, a child has gone to primary, a child has gone to high school, and is in the final year of university.
We have taken over the Nairobi Central Business District.
Yes.
More than 1 million Arsenal fans in Kenya are currently jubilating for this coronation.
Yes.
This is a 22 years wait.
Msafara huu ukisitisha kabisa shughuli za kawaida katika jiji la Nairobi.
The last time Arsenal won the league, I was 5 years old and I'm now 27 years old. I'm so happy.
Furaha sana. Kwa siku ya leo tumeshinda ligi. Next Saturday tunachukua hiyo champion.
Mjini Migori taswira ilikuwa kama hiyo. Shughuli za usafiri na biashara zikitishwa kabisa, mashabiki wa Arsenal wakiendelea na sherehe katika barabara za mji huo.
We are thrilled. There is no adjective that can describe our level of happiness today.
This victory is a victory that has overcome the hatred of the entire world.
Hallelujah. Amen. We thank God for the victory that we have. We thank God for the victory we are waiting for. Amen.
Amen. Na huko Mombasa, mashabiki hawakuachwa nyuma, sherehe zikiendelea, nyimbo zikitamba hewani, furaha ya ushindi ikidhihirika. Mashabiki wakisema ushindi huu umesubiriwa kwa hamu tangu msimu wa mwaka 23-24 Arsenal iliposhinda ligi bila kupoteza hata mechi moja.
Leo tuna raha, tuna ngoni kusherehekea na tunashukuru Mungu katika hii win.
Tangu nizaliwe Arsenal walichukua kikombe, nilikuwa mdogo sana.
Arsenal timu kubwa. Thank you Arteta, thank you the Gunners, North London forever.
Sherehe hizi zikiendelea katika siku za mwisho ya ligi ya Uingereza, Arsenal hatimaye wamepokezwa kombe la ligi baada ya mechi dhidi ya Crystal Palace. James Opondo, Citizen Nipashe.
Namna ni raha tu ambazo zinaendelea.
Unasema shabiki wa Chelsea ndio anafanya taarifa ya Arsenal, ni raha iliyoje!
Sema kitu.
Amekula dozi yake.
Sema kitu mtazamaji, na wanaposema kwamba leo walali, wakifika nyumbani pia walale wapumzike, maana tuna kibarua weekend inayokuja.
Na mbali na hayo mtazamaji, ni kwamba Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja ameagiza mabadiliko.